Safi, mambo vipi?
Poa, mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi hali?
Salama kabisa. Wewe una maoni gani kulingana na ambacho kinaendelea Yanga baada ya kutoa barua yao na kusema kwamba hawana imani na mamlaka za soka?
Unajua, kwanza nataka ningewezekana ningeelezea kwa ufupi kwa mjumbe aliotoka. Unajua mjumbe kama anaongea kama vile mtoto mdogo, anaongea anaenda huko anarudi. Sisi nia yetu tuirekebishe bodi ya ligi. Haya masuala anayozungumza si magoli ya mkono, si penalti za ajabu, kwa sababu gani? Si bodi hii. Ili yatoke yale mambo yanatakiwa bodi iwepo. Sasa yeye anaongea anazunguka zunguka tu, Yanga amebebwa, TFF hii ndio imefika finali kutoka na TFF hii. Hivi nani TFF imetuletea Mayele? TFF imetuletea Mayele. Kipindi kina Balinya wapo tulifika kokote. Hasitaki kutuletea ujinga bwana hapa. TFF si hajatuletea Mayele. TFF hajatuletea Aziz Ki. Yanga Afrika imejitathmini, imesema ili tusonge mbele, tunatakiwa tuwe na wachezaji quality hii hapa. Na ndio maana unavyoiona leo hii Yanga Afrika itegemei mtu aseme bwana wewe nenda paka jiangushe upate penalti. Hakuna. Hiyo mechi anasema ya Dube tulishinda goli 5. Tunatoa goli 1. Sawa? Wao goli 2 zote wanapigwa mtu bavuni penalti, mtu akisema wewe penalti. Ndio tunataka bodi hiyo iondoke. Yeye anayolalamikia hapa bodi hiyo tunataka iondoke, sio bodi nyingine ya kutoka Uingereza au Brazil. Bodi hii inayosababisha mambo haya. Nikwambie kitu kimoja. Mechi wengine wamebakisha mechi 6, wengine wamebakisha mechi 4. Waandishi wa habari kaeni makini na vyombo vyenu vya habari, kutakuwa kuna siku mtashindwa kuvibeba uwanjani. Fujo itakayotokea. Jana umeona kule wao walienda kwa wanajeshi. Wale walimwachia mmoja tu, lakini yule mmoja tu watoto walishindwa kumzuia. Refa akawa anacheka tu pembeni. Sasa nakwambia kitu cha ukweli kabisa. Kuna siku watu watasubiri, wakiona hapo tutazuiliwa, mtu anaenda moja kwa moja anaenda kumpiga mtu bisibisi au anaenda kumpiga mtu ngumi. Kinatokea nini mpira wetu kwa maamuzi kama yale? Leo tunaongelea Yanga inasimamia sheria na haki zifuatiliwe. Mtu anaona mpuuzi kabisa anaongea eti sisi tunataka mechi. Tunataka mechi tarehe 8 mbona ulikimbia? Kuna kanuni inakusababisha usifanye mazoezi usiende nani kucheza mechi. Bunju unafanya nini? Kama wewe ufanye mazoezi Bunju, unafanya nini? Wewe unaenda kwa uwanja wa Taifa kila siku kufanya mazoezi. Yanga Afrika inaenda kucheza ile mechi, inaelekea ile mechi. Yule kocha mgeni, sawa, na kuna baadhi ya wachezaji hawajawahi kufika ule uwanja. Lakini nimesema sasa tuende kufanya mazoezi, yani sasa tunajiandaa Avic Town, tutaenda kucheza mechi pale. Yeye katoka kucheza mechi na Azam ambaye anataka kucheza KMC. Ina maana yeye TFF ilimbeba ende kwa Azam pale ule uwanja ajue makini kabisa kwamba siku ataenda kucheza pale na Yanga au ashauzoea. Yeye anaenda tena kwamba anaenda kufanya mazoezi. Anatoka kwenye mazoezi watu wanamzuia, anaambia oh, mimi siendi kucheza mechi. Au bodi ya ligi naye inaenda na inathibitisha na inaambia kweli mechi imekufa. Asha mtu swala hilo unatetea kwa lipi? Kwa lipi unatetea?
Msimamo wenu uko pale pale, mko tayari kukosa ubingwa endapo hamtoingiza timu uwanjani?
Nakwambia kitu cha ukweli kabisa, ubingwa sisi hatuwezi kuukosa. Ubingwa hata tusipocheza mechi na Simba, ubingwa hatuwezi kukosa. Ndio ninachokuambia hivi, kuna mechi zitafutika hapa hapa katikati. Kwa mwenendo ule mimi nakuhakikishia, yani yule kabla hajacheza na Yanga, kabla hajacheza na Yanga, eza fujo, eza apoteze. Fujo au apoteze kwa mwenendo ule aliokuwa nayo ile timu ambayo anayotegemea eti anasema mimi naitaka mechi, anaitaka mechi na Yanga yule. Yaani yule aitake mechi na Yanga yule. Hata kakufa mara 10 nini yule. Tunamhurumia acheze aombe TFF aifute mechi acheze mwakani. Mwaka huu atakuja kuuana wenyewe kwa wenyewe. Yaani Yanga ikisema leo hii wakienda wakikaa tarehe ikishakaribia wakisema sasa tunaenda kucheza mechi, yule anaanza kuogopa yeye. Mimi nakuhakikishia. Ila kauli aliyosimamia viongozi wetu waisimamie hiyo hiyo. Hatutaki kucheza mechi ya upumbavu kwamba mtu anaamua tu leo akiamka akiangalia kwamba mechi ngumu ni ailishe mechi. Hakuna mechi za hivyo. Tukipanga tarehe twende tukacheza kwenye tarehe husika. Masuala kwanza tuligomea, kuna kipindi tuligomea kwenye kanuni. Wakasema wao mwaka huu wanafuata kanuni. Yaani mwaka jana kanuni hawakuzifuata. Mwaka huu wanafuata kanuni. Mwaka jana waliahirisha mechi masaa 3 baadaye mbele. Yanga akasema hapana, kanuni hairuhusu hivyo. Kanuni hairuhusu hivyo. Twende tukacheze mechi. Wao wamegomea. Leo hiyo wanasema tunagomea kwenye kanuni. Kanuni gani wanaitaka wao? Kanuni gani wanaitaka wao? Hao wana wao na viongozi wao wa mpira. Sasa tunachotaka kuambia kitu kimoja, sasa kututania katika huu mpira wetu wa kibongo bongo, sawa? Huu mpira kama Karia kaukuta na wengine wameukuta huu mpira. Kama wanashindwa watuachie mpira wetu. Kama wanacheza sinema kumbe wao ndio wanacheza sinema. Yaani unamzungumzia kiongozi amealikwa kwenye mkutano watu 100 wa Afrika wanatakiwa, yani watu wa Afrika 100 wanatakiwa kwenda na yeye yumo. Unasema kiongozi kama wewe? Yaani kiongozi wanamwambia akacheza sinema zetu. Si unajua kama kuna mkutano wa vilabu? Unajua?
Hujasikia? Kuna mkutano mkubwa utafanyika huko Ubelgiji. Kiongozi mmoja tu anaitoka bara hili, anatoka injinia. Injinia ambaye anamwona kiongozi wa mchezo ambaye yeye ndo aliyochaguliwa, amechaguliwa kafu. So huku kule kafu kuna ofisi anaiongoza. Yeye na timu yake na kiongozi wake wana miaka mingapi? Amechaguliwa. Lakini wewe unakuja unaletea, unakuja katika media watu wakacheza sinema zetu. Huyu mzee anatukosea sana.
Tumalize hapo.